Hii ni Nje ya Box kutoka Senior Media Tanzania, kutoka hapa Division 1 Takeaway maeneo ya Sinza Afrika Sana inaruka live, na leo hii mjadala ambao uko mezani unahusiana na sajili za Simba, kwa namna gani ambavyo zimekidhi mahitaji au malengo ya timu hiyo husika. Unaweza kuungana nasi hapa kwa kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram kupitia senior_media_Tanzania, lakini pale Facebook ni Senior Media Tanzania. Pia unaweza kushiriki nasi kupitia mitandao yetu binafsi msajili _senior pale Facebook, Instagram pamoja na X, bila kusahau ile ya Hidi Mtumbuka au Daktari wa Soka pale Instagram. Tunaruka live kutoka Sinza Afrika Sana, hapa ni Division 1 Takeaway kwa uuzaji wa chakula pamoja na vinywaji, na unaweza ukapata kupitia Instagram kupitia division_1_takeaway. Karibu habari.
Njema kabisa.
Kwema.
Niko safi.
Naam, tuje kwenye mjadala wetu sasa ambao unauliza ni kwa namna gani sajili za klabu ya Simba zimekidhi mahitaji au malengo ya hiyo timu. Na hadi leo hii tunazungumza, klabu ya Simba imefanya sajili za wachezaji 11 ambao ni Rushine De Reuck ambaye ni beki wa kati, Wilson Nangu beki wa kati, Yakubu Suleiman ambaye huyu ni golikipa, lakini pia Anthony Mringo ambaye huyu ni beki wa kushoto pamoja na Nabi Kamara ambaye pia naye ni beki wa kushoto, Jonathan Sowah mshambuliaji, Selemani Mwalimu mshambuliaji, Alassane Kante kiungo, Daudi Charles Mfuko kiungo, Mohamed Bajaber pamoja na Morris Abraham. Hao ni wachezaji 11 ambao Simba imewasajili dirisha hili. Tukianza kwenye mjadala wetu rasmi, ni sajili ambazo za wachezaji ambao wanakidhi au ni wa hadhi ya kucheza klabu kama Simba?
Yes, ni wachezaji ambao wana hadhi ya kucheza kwenye klabu ya Simba kwa sababu asilimia kubwa hizi sajili ambazo zimefanyika ni kocha ndiye ambaye amependekeza na kocha ndiye ambaye amewahitaji hao wachezaji waingie kwenye klabu yake. Kwa hivyo tunaona moja kwa moja ni mapendekezo ya kocha Fadlu Davids kwenye kikosi. So kutokana na kuwaona wachezaji wakiwa wanacheza sehemu mbalimbali, lakini pia kutambua ubora wao, amewarecommend wasajiliwe kwenye kikosi chake. Mara zote mahitaji ya kocha huwa ni tofauti kabisa na watu wanavyoweza kufikiri. Kocha huwa anatazama vitu vingi sana kwenye kikosi chake ili waweze kumuongezea ule ubora aliokuwa nao. Kwa hivyo asilimia kubwa ya wachezaji waliosajiliwa wanakidhi mahitaji, lakini pia ni chaguo la kocha. Sasa kukidhi mahitaji na kuwa chaguo la kocha ni kitu tofauti kabisa na wao kufaulu au kufeli kwenye kikosi. Inawezekana likawa ni chaguo la kocha, lakini pia inawezekana ikawa ni mchezaji anayekidhi kuingia kwenye kikosi cha kwanza, lakini akakutana na mazingira tofauti ndani ya klabu. Mwisho wa siku mchezaji asifikie kile kiwango alichokuwa nacho au akafikia kile kiwango na matarajio aliyokuwa nayo.
Okay, kutoka Sinza Afrika Sana, hii ni nje ya 18 nje ya box ya Senior Media Tanzania podcast ambayo inakuletea mijadala mbalimbali kuhusiana na soka la Tanzania. Na mjadala wetu wa siku ya leo ni kuhusiana na sajili za Simba, ni kwa namna gani ambavyo zimekidhi malengo na mahitaji ya klabu ya soka ya Simba. Malengo ya Simba na mahitaji ya klabu ya Simba msimu huu ni kutoa vikombe vya ndani kwa maana ya kombe la FA, Ngao ya Jamii pamoja na ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kufanya vizuri michuano ya kimataifa kwa maana ya Champions League ambao msimu ujao wanaenda kushiriki. Moja ya Simba ya shida ya Simba msimu uliopita ilikuwa ni kwenye issue ya upana wa kikosi. Kulingana na kikosi ambacho kwa eneo kubwa ina wachezaji wengi ambao wana uwezo kuanza kikosi cha kwanza, lakini inapokuja kwenye issue ya substitution au kwenye issue ya kufanya rotation, mwalimu alikuwa anapata tabu kuweza kurotate. Kwa hizi sajili ambazo zimefanyika za wachezaji hawa na wengine ambao wataendelea kusajili, unahisi itampa relaxation mwalimu ya kuweza kufanya rotation muda wote ambao anahitaji?
Kuna baadhi ya maeneo yanaweza yakampa machaguo zaidi ya moja, lakini kuna baadhi ya maeneo bado hayajafikiwa ule ubora ambao wanautazamia. Kwenye eneo la ushambuliaji ni eneo ambalo mpaka sasa tunavyozungumza linampa makocha mahitaji yote ambayo anayahitaji kwenye lile eneo, na amesajiliwa Jonathan Sowah, yupo Steven Desse Mukwala kwa msimu uliopita ambaye alifunga bao 13 kwenye kikosi cha Simba, lakini ameongezewa nguvu kwa Suleiman Mwalimu kuongezwa kwenye kikosi, manake ana washambuliaji watatu kwenye eneo la ushambuliaji. Kati ya hawa washambuliaji watatu, mshambuliaji mmoja yuko kwenye daraja kubwa sana la ubora kwenye lile eneo la ushambuliaji, ambaye ule uwezekano wake wa kuzibadilisha nafasi na kuwa mabao ni mkubwa sana. Huyu ni Jonathan Sowah ambaye kwa msimu uliopita alicheza mechi 15 za mashindano yote akafunga bao 15, wastani wa kufunga bao moja kwenye kila mchezo.
Lakini pia kwenye kikosi cha Medeama nchini Ghana alikuwa ni miongoni mwa washambuliaji hatari sana mpaka anakwenda kwenye klabu ya Al Nassr ya Libya. Hapa tunavyozungumza amecheza kwenye ligi tatu tofauti na kwenye ligi zote hizo ameprove, amethibitisha kuwa ni mshambuliaji hatari. Lakini Suleiman Mwalimu wakati anaanza kucheza soka kwenye kikosi cha Fountain Gate kwa msimu uliopita mpaka mzunguko wa kwanza unatamatika, alikuwa amefunga bao 6 kwenye kikosi akiwa ni mshambuliaji tegemezi. Sajiliwa kwenye kikosi cha Wydad, wamemrudisha Simba kwa mkopo wa mwaka mmoja. Lakini kwa upande wa Stephen Dese Mukwala alikuwa kwenye kikosi cha Simba pamoja na Leonel Ateba. Hawa ni walikuwa washambuliaji wawili kwenye ile eneo la ushambuliaji. Lakini Stephen Dese Mukwala alifunga bao 13 kwenye kikosi cha Simba ndani ya msimu wake wa kwanza. Tunatazamia kumtazama kwenye msimu wake wa pili, kitu gani ambacho anaweza kutoa zaidi ya kile ambacho alichokuwa ametoa kwenye msimu wake wa kwanza, kwa sababu ilikuwa ni msimu mgeni kwa upande wake. Kwa ni msimu mwingine mpya, kwa tunatazamia ligi yao ameizoea, lakini tayari yao amezoea baadhi ya vitu. Na kwenye mechi ambazo amecheza ameonekana kuwa na wastani mzuri wa kufunga kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hili eneo kwangu limekamilika na wachezaji ambaye atakayeanza, chaguo la kwanza Jonathan Sowah, chaguo la pili Stephen Dese Mukwala, lakini pia yuko chaguo la tatu ambaye ni Suleiman Mwalimu kwenye eneo hilo. Lakini yuko Valentino Mashaka hajaondoka kwenye kikosi, naye pia anaweza akaanzia benchi kwenye zile mechi zinazomhitaji, anaweza akaingia mbele kama mshambuliaji kijana. Kwenye eneo la kiungo machaguo ni mengi sana ambayo mpaka hivi sasa yanampa wigo mpana wa kocha Fadlu Davids kuchagua wachezaji ambao wataanza nao, lakini pia wale watakaokuwa benchi. Neo Maema amesajiliwa Musa Baraka, amesajiliwa Alassane Kante, yes, Alassane Kante kwa kama kiungo mkabaji baada ya kuondoka Fabrice Ngoma, na hili eneo pia yupo Yusuf Kagoma anakuja kuongeza nguvu kwenye hili eneo.
Afane Kante,
Lakini Mzamiru Yasin bado yupo kwenye kikosi na anatazamiwa kuendelea kubaki kwa msimu ujao. Lakini pia ukitazama viungo washambuliaji kuna nimemtaja Neo Maema, lakini pia Maurice Abraham amesajiliwa kwa msimu huu. Yuko Jean Charles Ahoua, msimu uliopita ni top scorer wa kikosi cha Simba, lakini pia Mohamed Bajaber kama kiungo mshambuliaji amesajiliwa pia lakini yupo Kibu Dennis kwenye eneo hilo, Ladack Chasambi ambaye sasa hivi kocha anamtazamia kucheza zaidi kwenye maeneo ya backline, kwenye mechi za kirafiki amecheza naye hivyo.
Mohamed Bajaber. Yes.
Kwa hiyo machaguo ni mengi sana kwa hivi sasa kwa msimu huu kwenye ile eneo la kiungo kulinganisha na msimu uliopita ambapo kikosi cha Simba hakikuwa na machaguo mengi kulinganisha na ule ubora ambao walikuwa wanautazamia. Lakini ukiachana na eneo la kiungo, eneo ambalo mpaka hivi sasa lina shaka ni eneo la safu ya ulinzi kwenye kikosi cha Simba.
Yeah.
Bado kikosi cha Simba kwenye eneo la safu ya ulinzi kuna baadhi ya wachezaji ambao bora wameondoka na sajili zilizosajiliwa pamoja na kuwa ni mahitaji ya kocha, lakini changamoto yao kubwa sana ni kuwa na msimu wao wa kwanza, kwa sababu bado hawajaprove ule ubora waliokuwa wanatazamiwa. Na ukitazama hili ndio eneo ambalo litakuwa na changamoto kubwa sana kwa msimu ujao, kutokana na ule kuondokewa na wachezaji wake muhimu. Kumbuka kocha alimruhusu Valentin Nouma aondoke, lakini akihitaji hii nafasi ya beki wa kushoto apate mbadala sahihi ili aje kumchallenge Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini Mohamed Hussein naye pia akaondoka kwenye meza ya majadiliano, alishindwana akaondoka. Sasa hivi wako mabeki wawili ambao wote ni wageni kwenye kikosi. So hawa ni kama vile Simba kwenye eneo la beki wa upande wa kushoto wanakwenda wakiwa na gambo. Yupo Anthony Mlingo, licha ya kuwa ni pendekezo la kocha, lakini bado ni msimu wake wa kwanza, anahitaji muda wa kuadapt na kuzoea kikosi. Lakini pia Nabi Kamara amesajiliwa, naye pia ni msimu wake wa kwanza, ni mgeni kwenye kikosi. Kwenye eneo la katikati ameondoka beki Shefondo Malone, sasa hivi ameingia Rushine De Reuck kwenye hilo eneo na Wilson Nangu. Maana yake ni kwamba hawa ni mabeki wawili ambao ni msimu wao wa kwanza na tunatazamia kuona namna gani ambavyo wanaweza kuadapt kwa haraka kuingia kwenye kikosi cha Simba. Shefondo Malone alikuwa tayari amezoea, lakini tunakwenda kukutana na mabeki wengine wawili ambaye ni Sharabuka Mo pamoja na Abdulrazak Hamza. So hawa mabeki wengine wanahitaji kuwa na ubora mkubwa kuwazidi hao waliopo kikosini ili tuseme ili eneo limekamilika. Kwa hivyo ukiachana na maeneo mengine yote, eneo ambalo lina shaka kwangu mimi ni ile eneo la backline. Lakini kwenye eneo la goalkeeping, Musa Kamara baada ya kuongezewa mtu kama Yakub Suleiman Kwa hivi sasa sioni shaka ama sioni changamoto kubwa kwenye eneo la goalkeeping kwa sababu Yakubu Suleiman ni golikipa mzuri, ni mzuiaji mzuri na ana uwezo wa kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza na kumchallenge golikipa ama kumpa changamoto golikipa Musa Kamara ambaye alikuwepo kwa msimu uliopita.
Okay, hii ni nje ya 18, nje ya box kutoka hapa Senior Media Tanzania na Local Life kutoka Sinza Afrika Sana Division 1 Take Away, na hapa unaweza kupata chakula, vinywaji na vitu vingine kama hivyo. Cha msingi tembelea ukurasa wao wa Instagram kupitia division_1_takeaway ili uweze kujipatia vinywaji mbalimbali pamoja na chakula. Na mjadala wetu wa leo ndani ya nje ya box podcast kutoka hapa Senior Media Tanzania unahusiana na klabu ya soka ya Simba. Je, usajili ambao umefanywa na klabu ya soka ya Simba unakidhi malengo na mahitaji ya klabu hiyo husika? Na kwa kuweka sawa, klabu ya Simba imefanya usajili wa wachezaji 12 ambao ni Yakubu Suleiman, Rushine De Reuck, Wilson Nangu, Anthony Mligo, Nabi Kamara, Jonathan Sowah, Selemani Mwalimu, Alassane Kante, Daud Charles Mfuko, lakini pia Mohamed Bajaber, Morris Abraham pamoja na Neo Maema. Hao ni wachezaji 12 ambao klabu ya Simba imeweza kukamilisha usajili wao. Kabla tujaenda break, msimu huu Simba anacheza Champions League. Na Champions League kuna utofauti wa uzito wa wapinzani ukilinganisha na kombe la shirikisho. Uwezekano wa Simba kuweza kumaintain hata ile robo finali ambao wamekuwa wakiipata mara kadhaa ambao wanacheza kombe la ligi mabingwa ni mkubwa kiasi gani au ni mdogo kiasi gani?
Uwezekano ni mkubwa kwa kiasi kikubwa sana kwenye kikosi cha Simba kwa sababu tayari Simba ameshatengeneza uzoefu na mashindano ya kimataifa tangu mwaka 2018 na uzoefu wake ni silaha ya kwanza dhidi ya wapinzani ambao wanakutana nao kwenye mashindano ya kimataifa. Hiyo inabaki kuwa ni silaha muhimu sana ya kikosi cha Simba kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini pia kikosi cha Simba kwa hivi sasa ukitazama, tayari ni miongoni mwa timu kubwa barani Afrika. Inaanzia kwenye hatua ya pili kulinganisha na timu ambazo zinaanzia kwenye hatua ya kwanza. Sajili ambazo wamezifanya, asilimia kubwa si kwamba Simba imebomoa kikosi chake cha kwanza. Simba imeongeza nguvu kwa wale wachezaji ambao hawakuingia ama hawakuwa na mahitaji ya kikosi cha kwanza kwenye kikosi cha Simba. Utakumbuka sajili kama za Deborah Fernandez, Augustine Okejepha, lakini pia na ukitazama kwenye eneo la kiungo, baada ya kuondoka Fabrice Ngoma ndiye mchezaji pekee kwenye lile eneo la kiungo ambaye ameondoka akiwa anaanza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Kwa Simba imeondokewa na wachezaji wachache sana kwenye kipindi cha kwanza, kwenye kikosi cha kwanza ambacho kimsingi hawajaathiri ule uti wa mgongo wa klabu ya Simba kwa msimu uliopita waliokuwa nao. Uwezekano kwa hivi sasa ni mkubwa kwa sababu pia tunaongeza kwamba huu ni wakati wa pili ama huu ni msimu wa pili wa kocha Fadlu Davids kwenye kikosi. Ndani ya msimu wake wa kwanza tayari aliweza kufanya vitu vingi sana, akaisaidia timu kufika kwenye hatua ya fainali, lakini pia aliisaidia timu ku challenge Young Africans mpaka mchezo wa mwisho, ndio Young Africans akabeba ubingwa. Kwenye huu msimu wake wa pili tunatazamia kuona kunakuwa na mwendelezo wa ule mradi. Huu ni msimu ambao tunasema ya sio demanding sana, lakini ni msimu ambao unahitaji kuendeleza ule ubora ambao uliokuwa nao kutoka msimu ule wa kwanza wa kuanza kuitengeneza ile project yao. Simba msimu uliopita alisajili wachezaji 17. Kati ya hao wachezaji 17, asilimia kubwa waliingia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa msimu huu wamesajili wachezaji 11, lakini asilimia kubwa si wale ambao watakuja waliobomoa kikosi cha kwanza cha msimu uliopita. Msimu huu wameongeza nguvu kwenye kikosi ili kuhakikisha wanaendelea kuya maintain ama kuya challenge yale mataji ambayo wanagombania kwa msimu ujao.
Naam, hii ni nje ya box kutoka hapa Senior Media Tanzania na inaruka live kutoka Division 1 Takeaway hapa Sinza Afrika Sana. Division 1 Takeaway unawapata kupitia Instagram kupitia division_1_takeaway. Hapa kuna vinywaji, kuna chakula na vitu vingine vizuri kama hivyo. Unaweza kufika hapa ukiwa na familia ya mtu wako wa karibu na kuweza kufurahia maisha. Na leo hii kwenye nje ya box episode, nje ya box podcast tunajadili kuhusiana na uwezekano wa klabu ya Simba kuweza kufikia malengo kutokana na sajili ambazo wamezifanya. Je, sajili za klabu ya Simba zimekidhi mahitaji au malengo ya klabu hiyo? Tunaenda kupata break fupi na tukirejea kuna mchezaji anaitwa X Factor. Huyo mchezaji X Factor ni wa namna gani? Na je, Simba wanaweza kumpata wakati huu kabla dirisha la usajili halijafungwa au wapo naye kwenye kikosi? Usikae, usiondoke, basi mrefu tutarejea.